Hivi kutoa mtoto kuna maana gani? Yani mtu anasema tunamtoa mtoto wangu sijui katoka jando. Inakuwa yani kumtoa mtoto inakuwa ina maana gani mpaka unajisikia kama mwanamama au mwanafamilia au bibi na bwana kutoa mtoto? Hebu tuanze na mama shughuli mwenyewe.
Yaani kutoa mtoto ni ina maana kwamba cha kwanza unafurahia mwanao, yani kama amekuwa kwa mwanaume kama amekuwa kutoka utoto kwenda kwenye ukubwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anakuwa kama ajitambue fulani kwamba yeye sasa hivi kashakuwa mkubwa.
Mm.
Ehe, ndo hivyo.
Hivi kwenye kutoa kama umetoa mtoto, ni mtoto wako wangapi sasa huyu?
Wa kwanza,
Mtoto wako wa kwanza, na sasa hivi una wangapi?
wa tatu.
Una watatu. Sasa wakati ule mtoto wa kwanza umemtoa, lakini wakati mtoto wa pili unataka kuongeza mtoto wa pili, kuna umuhimu wa kumshirikisha mume kwamba tunabidi sasa hivi tuongeze mtoto wa pili, au kwa sababu wewe mwenyewe ndo mama, ndo shughuli yako kuleta mtoto duniani, unajiamlia tu mwenyewe kuongeza? Hebu ili naomba nisaidie kujibu bibi hapa.
Sasa swala la kuongeza jamani.
Weka maiki vizuri, shika maiki vizuri.
Hayo mambo ni ya kitandani daspika. Kwa hiyo sasa mtapangaje pale? Mtaanza kupanga kweli hapo tuongeze mkiwa pale kitandani jamani, muongeze msiongeze?
Hivi haina haja tu kumwambia sasa mume wangu sasa hivi sasa si ndio huyu mkubwa kakua kwa labda na miaka mitatu mingapi, sasa hivi inabidi tulete mwingine. Sasa mume wangu unaonaje, labda nini? Sasa ndo mume, hebu atusaidie bi mkubwa hapa, labda bi mkubwa atatupa jibu vizuri
Mnaweza
Kwa kweli kabisa mi sina jibu sahihi, kwa sababu sisi kama sisi Waislamu tumeambiwa tuzae kwa sheria,
mwenzetu. Mm. Mm.
bila kuuliza.
umeona, lakini hatuwezi kupanga eti nizae watoto wawili watatu.
Mm.
Hilo kwetu halipo.
Mm.
Tumeambiwa tuzae, tuzaliane ili ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam aje ajifanyaje, ajifaharishe siku ya Kiyama umati wake ni wengi, umeona.
Mm.
Lakini sio kusema kupanga. Kupanga ni nyie watoto wa kisasa, lakini mimi nilivyojua kwa dini yangu hakuna kupanga kuzaa watoto wawili wala watatu, ni mpaka mayai yaishe, na anayepanga riski ni Allah. Unaweza kazaa katoto kamoja ukateseka katika kulea, mwenzie kazaa watano na akalea tu katika maisha mazuri.
Mm.
Kwa hiyo ili la kusema kupanga watoto wawili watatu ni watoto wa kisasa, lakini ninavyojua kisheria watoto huwezi kupanga, ni mpaka waishe tumboni au mayai yaishe.
Eh. Eh. Eh.
Unaweza ukaziba, kumbe umemzuia ustadhati au umemzuia shehe.
Sawa, ah.
Umeona?
Ah.
Kwa hiyo sisi hatuna idadi.
Sasa ostandati wangu sasa hapo, yani kama kwa hiyo baba anaweza akashtukia tu saa yote, labda huyu mtoto ana mwaka mmoja na saa nyingine akashtukia tu baba una mimba nyingine na hataki kuuliza.
Eh, sawa.
Hawezi kuuliza kwa sababu anajua huyu ni mke wangu wa ndoa na umuhimu wake ulichomleta ni kuja kuzaa ili tujae.
Kwani si anajua anachokifanya jamani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aje ajifaharishe siku ya Kiyama. Kwa hiyo ila kupanga tuzae watoto wawili watatu ni mambo ya kisasa, lakini kisheria yapo.
Sasa hapo labda baba, unajua sawa, kiimani pia mtume aje aji aone matokeo.
Wewe usinani, nirudishe.
Lakini sasa tukirudi kijamii na uchumi wetu wa sasa hivi, labda baba kuna baba wengine wakiona kuna mimba nyingine umeleta kwa haraka, wa baba wengine wanaanza kuuliza mke wangu sijaji nanili, mbona umefanya hivi na nini? Sasa mnahisi hapo kuna nini? Baba anahofia uchumi wake ni mdogo na wewe unaleta familia bila kujipanga ama ni nini? Hebu nisaidie hapo mlembo. Yaani nimeuliza hivi, wewe umebeba ujauzito, si ndio? Wewe umebeba ujauzito, wewe tu mwenyewe umebeba ujauzito, lakini mwanaume hajajua. Mwanaume hajafanyaje? Hajajua. Sasa mwanaume anakuja kuona vile kunakuwa kuna lawama anatoa. Wewe unahisi baba lawama anazotoa analalamika kuhusu nini? Hebu nisaidie hapa.
Baba hapo anakuwa analalamika hizo lawama, umebeba ujauzito bila labda kumwambia,
Kwa kuogopa kipi?
Kwa kuogopa
Ehe.
kwa kuogopa majukumu
majukumu au
Majukumu. Sasa aha, kwamba kuna kuogopa pale baba, kumbe majukumu yanakuwa mengi,
yatakuwa mengi.
yanaongezeka.
yanaongezeka. Sasa hapo baba anakuwa anataka kama wewe uzae watoto wangapi, ni kwamba umewahi kumwambia ama baba alikuwa anahitaji tu mtoto mmoja? Unajua hapo kwenye mambo ya kindoa mimi huwaga sijaelewa,
Hapo kwa mpangilio atakuwa amejipigia mahesabu, labda apate watoto wawili, mwisho sasa utakuwa una watoto watatu au wapishane
au wapishane miaka kadhaa.
Wapishane labda miaka 5 au 4, hapo ukawa umegonganisha mwaka na nusu.
au miaka 3 apishane au miaka 2.
Sheria ilivyo,
Mtusaidie Bingu.
sheria ilivyo kwa kuachana na watoto ni sahihi. Mtoto anyonye miaka 2 ndo aachishwe.
Labda ikitokea dharura hapo naweza kanyonyesha mwaka moja na nusu, lakini kwa mujibu wa sheria mtoto anyonye miaka 2 ndo aache maziwa.
Bi mkubwa, kuna swali lingine naomba unisaidie kwa sababu kama tulivyokaa wote, wewe kwetu ni mama, si ndio? Ni mama. Hivi unaona sasa hivi ndoa za sasa hivi na kwenu, kama sisi mabinti wa sasa hivi unakuta kwenye ndoa hatukai muda mrefu sana, tunakaa tu kwenye ndoa kidogo, tumegombana, mtu nimeingia kwenye ndoa leo, nimemaliza tu hata mwezi sijamaliza, nimetoka ndani ya wiki moja, nimemaliza miezi yangu miwili, nimetoka. Unaona kama mabinti wa sasa hivi kwenye ndoa tunakaje, au kuna vitu gani nani ya ustadhati wangu umejua kwa sababu sisi tunavyokaa na nyie ilikuwa ni tofauti. Basi sisi sasa hivi tunaikosea hivi ndoa na nyie mlikuwa mnakaa hivi kwenye ndoa ili muweze kuishi muda mrefu.
Kosa kabisa mnalolifanya wadada, mnaanza urafiki mapema na hao vijana. Umeona?
Wadada mpo? Tupo.
Mkija mkiingia kwenye ndoa penzi limeshachujika, lakini sisi tulikuwa hatujuani na wanaume. Hata siku hii unakuja kupigiwa hodi kwenu, ukubali usikubali, ili mradi wazazi wameshamkubali yule kijana na familia yake, wana maadili ya Kiislamu. Umeona? Kwa hiyo hata nikiingia kwenye ndoa, ndoa itakuwa ni mpya mwanzo mwisho. Na lingine, mnaachika kila leo kwa sababu nyie mna midomo, hamtaki kujishusha, hamjui kusema mume wangu nisamehe, haya ishe. He bwana, si ndio hivyo, limetokea limetokea. Sasa kweli inakuwa hamna nidhamu na waume zenu. Sisi kweli mwanamume anaongea na we unaongea, lakini ikifikia stage unanyamaza. Lakini shida nyie mwanzo kwanza mmefanyaje? Mmeanza mahusiano mapema. Hilo ndo linalosababisha ndoa zenu zichujuke kabla ya siku. Umeona? Hilo linachangia. Alafu lingine mnaangalia mali. Yule ana mali. Umeona? Kumbe sasa yule ndo atakaye kupiga kwa sababu anajua mimi ninazo na uwezo kumwacha Fatuma nikaenda kumuoa nani? Asha. Umeona? Lakini sisi kwa tuangalie nini? Mali, tunakuwa tunaangalia maadili. Huyu ana maadili mazuri. Sasa hivi nyie mnashindwa kukaa kwenye ndoa moja, uvumilivu hamna. Umeona? Umeona? Na dini hamtaki kusoma, mnadandia maisha kwa mbele. Ndio maana kila siku ndoa zenu mnaachika.
Asante ustadhati wangu, asante sana. Hebu tuongelee suala la kuchukuliwa mume. Labda mfano una rafiki yako, mnapika mnapakua, siri zako zote anazijua, alafu kesho huyo rafiki unamkuta ana mume wako. Sasa tukiangalia hapo, wewe kuna kitu gani unakuwa umefanya pale makosa mpaka rafiki anaamua kuwa na mume wako? Swali hili naomba anijibie hapo modo wangu mmoja hivi.
Hajaolewa, hajui hata.
Hajui hajaolewa. Sasa hapa atajibu mtu fulani. Ehe, nauliza tena swali langu ni hivi. Upo na mume, si ndio? Na una rafiki yako wa kike, mnapika na mnapakua. Alafu kesho huyo huyo rafiki unamkuta yupo na mume wako. Sasa hapo wewe, au nisemeje, hapo wewe utachukua majukumu gani? Sasa hapa naona swali hili anijibie ustadhati wangu mmoja. Aya, watu wanasema
Jukumu gani zaidi ya kumpiga tu?
sasa hebu unasema utampiga rafiki.
Jukumu gani zaidi ya kumpiga?
La kumpiga rafiki.
Kwanza mume wa mtu inatakiwa asiwe na mazoea na mtu. Yaani kwa mfano awe mazoea na shoga yangu. Mazoea yani avuke mpaka. Kama ni sasa hizi salama kapita hivi. Haya mazoea gani waliokuwa nayo wao?
Uoni labda wewe kuna vitu utakuwa umemwambia rafiki mpaka rafiki amejua udhaifu wako ndio yupo na mume wako.
Na nitaanzaje kumwambia mambo ya ndani?
Hakuna watu wanasema sasa.
Hao watajijua wenyewe na ujinga wao.
Au ni wajinga
Maana hapa tutakuwa tunapiga story ila vitu vingine mambo ya ndani tunayaacha humo humo ndani. Kama yalivyo.
Wanaume waga wanasema sisi tukishajua kufanya kazi, tukishakuwa wanawake tuna hela, tunakuwa ni majeuri. Je, kweli nyie mnahisi mwanamke akiwa anamiliki mali ama fedha nyingi anakuwa jeuri?
Ndio.
Na ustadhati wangu ameanza kunijibia hilo. Sasa naomba anidadavulie vizuri.
Kweli kabisa, mwanamke akimzidi mume wake kihela, yani lazima alete dharau, iwe isiwe. Ni wachache kabisa wanaomheshimu mume wake kutokana na salio lake labda dogo. Ndio maana unaona wanawake sasa hivi mnaoa, mwanamume anaenda shopping huko anavalishwa Kila kitu, lakini ujue ndani ya nyumba hawezi kukohoa kwa sababu si unavalishwa, unalishwa na mwanamke. Ndio maana hata sasa hivi wanaume wako chini. Kwa sababu gani? Kwanza kabisa wanaume wamekuwa watu wa ajabu, hawavalishi wake zao. Kwa hiyo mwanamke akianza kuhangaika na vibiashara vidogo vidogo akapendeza, kwa kweli heshima ndani ya nyumba lazima ishuke.
Akapendeza. Kulia.
Mwanamume anamwaka juu, mwanamke anavaa nini?
Kabisa.
Sana sana labda ni kula tu, lakini ajui hata mafuta anapaka nini, na wakati ni jukumu lake.
Ndio hapo. Kuna mtindo mpya anatakiwa mtu shoga.
Hilo ndo linalosababisha wanawake walete dharau ndani ya majumba yao au ndani ya ndoa.
Wanawake mpo?
Limewaingia wanawake.
Na wanaume nao wajiongeze jamani.
Hebu ni wanaume wajiongeze kwa kitu kipi?
Watupendezeshe, kuna mitindo mpya.
Hebu tu ehe.
Kwani mimi nisitamani cha mwenzangu? Na mimi nikipata kabwana zinapita nacho hivi jamani.
Mabwana oye. Kwa hiyo
Na sisi tumeumbwa na tamaa jamani.
Ostadhati wangu amesema ukweli kabisa, kuna majukumu ya kufanya mwanamume afanye majukumu yake kadha wa kadha. Mwanaume kazi yake ni kufanya majukumu kwenye familia kila siku.
Kila siku
Kila siku kuna mambo mapya na hayo yote anabidi awajibike mwanamume.
mwenyewe.
Jamani, mpenzi mtazamaji wa Asheri Media, leo mi niseme nimewekea tamati hapa. Sijafika mwisho, nimeweka tamati kwamba tunaweza kuendelea saa yote. Hapa ni Uswahilini na hii ni Chang'ombe. Wadada wa Chang'ombe mpo?
Tupo.
Na hii ni Chang'ombe. Wadada wa Chang'ombe wamechangamka sana na leo wameweza kuzijibu changamoto zinazotokea na vitu kadha wa kadha ambavyo vipo katika jamii. Nilikuwa na ustadhati wangu naye aliweza kunisaidia sana jinsi ya sisi vijana sasa hivi tunavyoishi na wenyewe wakati huo walikuwa wanafanya nini. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Mtoto mwenyewe kang'ang'ana kwenye nyoyo. Kafukuze nyau, kafukuze nyau.
Mimi ni Beatrice Yuda, Asheri Media.
Mpelekee baba, mpelekee baba.
Wakuongea ulipigaga hapa.